Yetu sisi na wao, chama cha mtu mmoja. Sasa nimlete mbele yenu mwenyekiti wetu wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Kigoma, lakini pia ni mbunge mteule wa vijana kuwakilisha mkoa, kuwakilisha vijana wote Tanzania, lakini anatokea hapa Kigoma mjini. Ndugu Silvia, karibu.
Makofi mengi sana kwake. CCM oye! CCM oye! Baada ya kumsikiliza mbunge mteule wa vijana kwa heshima kubwa, sasa nikuombe mwenyekiti wetu wa CCM wa kata ya Gungu uje hapa utufungulie kikao chetu. Karibu.
Apigwe adui, apigwe! Apigwe msaliti, apigwe! Ndugu zangu, kazi yangu ni ndogo ya kufungua mkutano huu, lakini kuna kitu nataka nikilete kwa ushahidi. Kwenye gazeti hili kuna mtu amesema yeye ameleta kituo cha afya. Hebu tumuulize, kituo cha afya Kikungu wakati kinajengwa amefika mara ngapi? Mwenyekiti wa kituo cha afya njoo hapa wakuone. Nani panda hapa? Huyu ndio mwenyekiti wa kamati ya afya anayeshughulika na utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, ni katibu tai wa Kikungu na ndio mwenyekiti wa ujenzi wa kituo cha afya Kikungu. Vitu alishafika pale. Mmemwona? Watu wa Kikungu walijitoa muhanga. Mama Ashura Jarufu yuko wapi? Wamewekwa ndani mara 6 kutetea eneo la Kikungu hadi tumelipata, tumepata kituo cha afya. Zitto aliwekwa lock. Alitetea kupata kile kiwanja. Sasa yeye amejenga nini? Anatuletea fotokopi hapa. Ndugu zangu wa Kabingo, kina mama wa soko la jioni, kimbilio lenu ni Chama cha Mapinduzi. Mnakumbuka mlikuwa mnaletewa askari mgambo hapo na ACT. Mkaja ofisi ya Chama cha Mapinduzi, nikasimamia, nikasema nisioni mgambo na soko likarudishwa. Leo mnauza hamuuzi? Soko lipo halipo? Kichagueni Chama cha Mapinduzi. Watu wa Kabingo, kuna mtu mmoja alikuwa mwenyekiti wa serikali za mtaa kupitia Chadema, akauza viwanja eneo la railway, mnakumbuka? Ameuza eneo la makaburi, mnakumbuka? Ameuza eneo la kanisa, mnakumbuka? Eneo la Pefa, migogoro, tapeli mmoja akawa anasema ni kwake, wakaja kwangu na mzee Kinyama tukasimamia. Watu wa kanisa, kiwanja chenu mlipata hamkupata? Watu wa Kabingo, mlipokuja kwangu tukaongea na waziri, maeneo yale mmeachiwa mjaachiwa? Sasa leo wanataka udiwani na ubunge ili wawauze nyinyi wote, nyumba zenu zivunjwe. Mchagueni Bakari akija kwenye ofisi yangu tukiwa naenda chini ya mzee Magufuli, mambo Gungu yatakuwa moto moto. Kuna salamu za mzee Magufuli, katupongeza kwa mapokezi makubwa yaliyofanyika siku ile amefika hapa. Barua tunayo ya kuwajali watu wa Gungu, amewashukuru sana. Sasa huyo anasema Magufuli haijui Gungu. Nani huyo mjinga huyo? Haya, natamka rasmi kikao nimekifungua.
CCM oye! Jamani, raha karaha.
CCM oye! Vijana viva! Kina mama oye! Waheshimiwa viongozi wote meza kuu, waheshimiwa wananchi wenzangu wa Kigoma mjini na hususa kata ya Gungu, chama wilaya Kigoma mjini tumefarijika sana kwa mahudhurio mazuri, mmepiga hatua. Sasa nawaulizeni, haya maneno wazungumzaji ambao wanazungumza ya mafiga matatu mnayaelewa? Mtafanyia kazi tarehe 28 mwezi wa 10. Basi Rais Magufuli anataka kuona mabadiliko katika wilaya hii na mji huu hiyo tarehe 28 kwa watu wote wale kata 19 na hapa kwenu akiwa Bwana Bakari Rajabu katika jimbo Katika jimbo ni ndugu yetu Kilumbe Shabani Ng'enda yuko hadhiri hapa. Na kitaifa rais wetu, mwenyekiti wetu wa chama Mzee Magufuli. Magufuli oye! Kilumbe Ng'enda oye! Bakari oye! Mtatoa kura za sawasawa? Mnataka maendeleo yanayozungumzwa na viongozi hawa au mnataka kuchelewa? Asante sana.
Jimbo hili la Kigoma mjini kupitia chama chetu, Chama cha Mapinduzi, ndugu Raymond Ndavyegese, uje hapa ili uweze kuzungumza, na baada ya hapo mkaribishe mgombea ubunge aweze kuzungumza. Karibu sana.
CCM safi! Mheshimiwa mwenyekiti wa CCM wa wilaya yetu, Mheshimiwa mgombea, viongozi wa Chama cha Mapinduzi, ndugu zangu wa Bungu, CCM safi! Nichukue nafasi ya pekee kumshukuru Mungu sana ambaye ametufanya tuwepo hapa jioni hii njema kuweza kukutana nanyi kujadili machache na kuelekezana nini cha kufanya. CCM oye! Kama alivyonitambulisha, majina yangu ni hayo, kidogo ni magumu, Ndavyegese Raymond, lakini nimepewa heshima ya kuwa kampeni manager kuwaomba kura za ndugu Ngenda Kilumbe, za ndugu Bakari na za Mheshimiwa Rais wetu zitoshe ili tuhakikishe jimbo hili na taifa letu linakuwa linatawaliwa na Chama cha Mapinduzi. CCM safi! Yako mengi wenzangu wamesema, mimi nataka niseme machache tu. Ndugu zangu wana Kigoma, ni vizuri tukajua tunamtafuta mbunge wa kuwakilisha jimbo la Kigoma, kuwakilisha watu wa Kigoma. CCM safi! Lakini tunayo bahati mbaya sana, yawezekana wana Kigoma watu wataendelea kucheza kwenye vichwa vyetu, wanajifunza kunyoa kwenye vichwa vyetu, kwa sababu wakati mwingine yawezekana hatufuatilii baadhi ya mambo. Mimi nitaka niwaombe na niwakumbushe huko nyuma. Huko nyuma soko la Mwandiga lilikuwa ndio soko kubwa na soko la Ujiji. Huyu mheshimiwa aliyemaliza muda wake alipokuwa mbunge amekuta wote tunaemea soko la wapi? Mpaka na acha madaraka soko Mwandiga halipo. Lakini wakati anakuwa mbunge Mwandiga kwa miaka 10 alikuta maji yanatoka, watu wanatoka wanachota kwenye mabomba. Mpaka naacha ubunge maji hayapo, watu wanatoka wapi? Mtoni. Lakini nataka niwakumbushe, maana ni vizuri tunapomtaka kumwonyesha mbunge gani anafaa kuwakilisha, tuangalie huko nyuma alifanya nini. Pale ukifika Mwandiga kuna barabara inaenda sokoni kama nusu kilomita. Kuna wakati alijinasibu kwamba yeye ndiye alileta lami ya kuelekea Manyovu. Wana Mwandiga wakamwambia tuwekee nusu kilomita ifike sokoni. Akasema nipeni miaka 5 nusu kilomita naiweka. Nendeni pale ni karibu, nauli shilingi 300. Ile nusu kilomita mpaka na kule aliwahi kujenga nyumba ikaishia bila kusafishwa, akapiga bati akaifanya kuwa ni sehemu ya kukutana, sio nyumba ya kuishi. Kule ndiko anasema ni kwao. Kule kwao hajafanya lolote, soko limekufa, barabara hamna, maji hamna. Yeye amefanya nini kule? Tumuulize kule amefanya nini? Ni vizuri mkumbuke wakati anakuja hapa alitushawishi wana Kigoma kwamba wana Chadema wamemfukuza, wamemdhalilisha, wamemzingizia, tumuonee huruma, tumpe ubunge aonyeshe kwamba wana Kazini sio watu, na wana Kigoma mkampa. Lakini nataka niwaambie yale waliomwambia kwamba ni msaliti, hawakuwa wanasema uongo, ulikuwa ni kweli. CCM safi! Ndugu zangu, nataka nimesema niseme moja tu, ndugu zangu wameshasema mengi. Juzi alipokuwa hapa alikuja akasema kwamba yeye ni mtetezi wa wafanya biashara. Ni vizuri niseme vizuri, mimi vile vile ni mwenyekiti wa wafanyabiashara wa soko la Mwanga, lakini mimi ni katibu wa wafanyabiashara wa mkoa wetu wa Kigoma. Ndugu zangu, hakuna mtu mbaya duniani kama bwana huyu ambaye tunapaswa tumpige viboko tarehe 28. Kwenye ilani yake aliyokuja kutudanganya Kigoma, alisema ataondoa kero za kodi mbalimbali na kuboresha mazingira ya biashara na kujenga benki Kigoma. CCM oye! Lakini nataka niseme mawili tu kwenye biashara. Alipoingia alituita kwenye kikao kule airport, akatuambia anataka kuwa na kusanya bilioni 2 kwa mwezi. Sisi tukamuuliza unazikusanyaje? Akasema mimi nina mipango. Baada ya miezi miwili akapandisha kodi, badala ya kutoa kero akaongeza kero, akatoa kodi 15,000 kwenda 50,000, imepanda zaidi ya mara 500. Huyu alikuwa anaondoa au alikuwa anaongeza kero? Mimi ninakumbuka tukiwa na mwenyekiti wa soko hili na viongozi wa soko la Gungu, wakati bei inapangwa kwamba hapa walipe 30,000, kwenye kikao chetu nikawa nawauliza soko la Gungu bado ni changa, tukiwa na master. Nikisema master mnamjua? Kuna mtu anaitwa Jitu ambaye ni diwani aliyemaliza muda wake wa Kibirizi na alikuwa mwenyekiti wa kamati wakati wanapandisha kodi. Tunamwambia Gungu bado soko linakuwa, yeye anasema sisi tunachotafuta afe mtu sisi tupate fedha. Hata kama wafanyabiashara wote wangefilisika, hiyo sio kazi kwetu. Na tulipomuita Mwanga sokoni alisema hivi, huyu bwana master alisema hivi, kama hamtalipa 50,000 hapa sokoni tunavunja soko na tunajenga kituo cha afya, wafanyabiashara mkifa mkipona, hiyo sio kazi. Tulipotoka pale, mimi ndio nilikuwa kiongozi wa kuongoza mazungumzo na hao jamaa. Tukakutana nao ili tujadiliane kwamba jamani, Kigoma kwa maslahi ya wana Kigoma tunapaswa kukaa na kutafakari kwa nini bei inakuwa kubwa. CCM oye! Tulipokutana nao tukajadiliana, sisi wafanyabiashara wa soko la Mwanga na soko la mjini, tukawa tunasema tulipe 30,000 badala ya 50,000. Wao wakasema mpende msipende ni lazima mlipe 50,000. Wakati tunatafakari, baada ya vikao vingi sana na kutuita matusi mengi, ndipo tukapata nafasi ya kukumbuka kwamba pamoja na kuwa huyu shetani tumempa nafasi, tuwatafute wacha Mungu. Tukamtafuta ndugu yetu Ngenda Kilumbe, akatupeleka kwa viongozi wa CCM, tukakutana nao tukawaambia Kigoma ikipanda kodi kutoka 15,000 kwenda 50,000, maana yake biashara Kigoma imekufa. Tukaongea nao wakatuelewa. Nafikiri mnakumbuka mtu aliyekuja kutusaidia ni Mheshimiwa Pole. Sasa huyu pepo, huyu shetani anaposema anatusaidia anaanzia wapi? Nyinyi mnakumbuka wakati wa corona, yeye peke yake alisema msiende misikitini, msiende kanisani, mtakufa. Sasa kama ni mwamini unamwamini Mwenyezi Mungu na upende usipende, ipo siku utakufa. Unaogopa kwenda kumwabudu Mwenyezi Mungu? Ni kwa sababu yeye ndugu yetu, kama hivyo anaomba kula, atakuwa anaenda msikitini kila siku. Akishamaliza kuomba kula, mkimwona msikitini mfunge msikiti. Ni kwa Yeye mwenyewe sio mcha Mungu. Lakini nataka niwaambie kwa nini tunamtaka tumpate mtu Ngenda Kilumbe. Ngenda Kilumbe habagui kijana, habagui mzee, habagui Mkristo, habagui Muislamu. Ni kwa sababu yeye kwanza anamwogopa Mungu. Ni vizuri ndugu zangu wana Kigoma, tuchoke kuongozwa na watu wasiokuwa na hofu ya Mungu, watu waongo, watu ambao wako tayari kutuuza nchi za nje kwa sababu ya maslahi yao binafsi. Ndugu zangu, wakati wanatugawia viwanja, kuna soko liko hapo stendi. Madiwani wa chama hiki cha ACT walikuja wakagawana vibanda wote, akiwemo mbunge, na vile vibanda vilivyoko pale wakawauzia wafanya biashara tena. Na wakati wanatupa vile viwanja, kulikuwa kuna mpango wa kuvunja soko la Mwanga. Nafikiri mliwahi kusikia. Wakati tunaingia mkataba wa kuvunja soko la Mwanga, tuliingia mkataba na PSPF. PSPF tukakubaliana zile fedha wazilipe kwenye akaunti za wafanya biashara moja kwa moja. Ilikuwa mwezi wa 9 kwenye kampeni kama hizi. Tulipowachagua hawa mapepo wetu, walipofika pale wao wakasema PSPF lazima muilipe halmashauri ili wao mbunge na madiwani fedha kama walivyofanya Kibirizi. Wale wenye maduka Kibirizi wanajua walidhulumiwa. Sisi tukasema kwetu, na bahati mbaya nilikuwa naongoza lile jopo, haiwezekani. Na tukasema kulikoni soko livunjwe bila fidia, ni bora tuitafute haki mahakamani. Na tulienda mahakamani, mpaka leo masoko yako. Kwa mimi niwaombe tumpate mtu ambaye ni mtetezi wa wanyonge, kuanzia kwa rais mtetezi wa wanyonge, mheshimiwa mbunge mtetezi wa wanyonge, mheshimiwa Bakari yeye si msuluza mwenzetu, sana jua adha za biashara. Kwa mimi niwaombe tuwachukue hawa ili waweze kuisaidia Kigoma, lakini wana uwezo wa kufika kwa rais moja kwa moja badala ya kumtukana na baadaye kumuomba. CCM oye!
Kweli? Wataweza kweli? Katibu wa CCM mkoa wa Kigoma, karibu.
CCM oye! Tunyoshe mikono juu, tunyoshe mikono juu, mikono juu. CCM oye! Apigwe adui, apigwe, apigwe msaliti, apigwe. Ndugu mgombea wetu wa ubunge Chama cha Mapinduzi, mkutano huu unaleta raha sana. Yule ndugu yako mwingine alipokuja hapa, hawa watu sisi hawa wananchi waliopo leo ni mara mbili ya wale waliohudhuria mkutano wake. Naomba salamu zifike. Tunasema jambo moja, kodi yake imekwisha, muda wa kumpa mkataba tena haupo. CCM oye! Sisi tuna nafasi nyingi na muda upo wa kuongea kwetu. Naomba nimlete mgeni wetu, ametokea Dodoma kuja kuomba kura za Chama cha Mapinduzi. Ni mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa ya Chama cha Mapinduzi, anaitwa Mwakitinya. Mwakitinya, karibu sana jukwaa la kwako mzee.
CCM oye! Mungu oye! Magufuli oye! Kilumbe Shabani Ngenda oye! Shabani oye! CCM oye! Wakubwa zangu shikamoni. Kwa majina ninaitwa Musa Peter Mwakitinya, ni mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM Taifa inayowakilisha vijana viti vitatu vya Tanzania bara.
Leo hii niko mbele ya jukwaa lenu, ninaomba kura za Chama cha Mapinduzi, lakini nina furaha kuomba kura kwa mtu ninayemjua, si mwingine zaidi ya Kirumbe Ng'enda. Makofi kwake. Nataka niwaondoe hofu na mashaka. Kirumbe Shaban Ng'enda ni mjumbe mwenzangu wa halmashauri kuu ya CCM Taifa, na wakati tupo kwenye vikao vyetu, ninaona shauku yake, ninaona matamanio yake ya kuibadilisha Kigoma na kuipa maendeleo. Kirumbe oye! Ndugu zangu, nataka niwaambie kitu kimoja. Sumu haionjwi. Tulionja sumu kwa kipindi kirefu. Huu ni muda wa kunywa maziwa na kuiondoa ile sumu, na maziwa tutayapata tarehe 28 mwezi wa 10 mtakapokwenda kumwondoa kibaraka na mabeberu. CCM oye! Apigwe adui, apigwe! Apigwe adui, apigwe! Apigwe adui, apigwe! Nataka niwaambie ndugu zangu Wagungu, nataka niwaeleze kitu kimoja. Mkitaka maendeleo ya kweli tutapata ndani ya Chama cha Mapinduzi, na si vingine ni kwa kuchagua mafiga matatu. Kumchagua rais anatokana na Chama cha Mapinduzi, si mwingine zaidi ya Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Makofi kwa Mheshimiwa Rais. Lakini mbunge wetu tunatakiwa tumpe ndugu yetu Kirumbe Shaban Ng'enda. Na ni kwa nini tunatakiwa tumpe? Kwanza, yuko karibu na Mheshimiwa Rais wa nchi. Matatizo mlionayo ni rahisi kumpigia simu Mheshimiwa Rais na kumwambia ndugu zangu Wagungu wana tatizo moja, wana tatizo la pili, wana tatizo la tatu. Kwa hiyo mtu sahihi kwa wakati sahihi ni ndugu yangu Kirumbe Shaban Ng'enda. Kama unanielewa, piga makofi kwake. Ndugu zangu, nataka niwaambie kitu kimoja. Kuna mwendawazimu mmoja, kuna mdudu mmoja, kuna msandiki mmoja. Nyinyi mnamfahamu hamfahamu? Ni agent wa mabeberu, hana jema ndani ya taifa la Tanzania. Mimi ninamfahamu kuliko maelezo, na ninapokaa hapa ninajiamini ninamfahamu kuliko maelezo. Ameshindwa kuwekeza katika jimbo lake, ataweza kuwekeza nini kweli? Ninamfahamu, maendeleo yake ninayajua nje ya jimbo hili. Sasa niwaombe msifanye makosa. Anazo pesa nyingi, lakini ameshindwa kuwasaidia, ameshindwa kuleta maendeleo. Hatufai asilani abadani. Ndugu zangu Wagungu, nataka tumcharaze viboko hapa, sawa sawa? Nataka tumcharaze viboko na salamu hizi azielewe, sawa? Nikisema kitu tunaitikia mboko, sawa? Mboko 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 mboko, Tito Zumekawe, mboko mboko, Danika mboko, ACT Wazalendo, mboko mboko, CCM. Ndugu zangu, nisiongee mengi. Tumeona mafanikio ya serikali ya awamu ya tano. Tunataka maendeleo zaidi. Kama tunahitaji maendeleo, tunahitaji kukipa Chama cha Mapinduzi. Na mimi nimekuja kuweka mdhamana kwa ndugu yangu Kirumbe Shaban Ng'enda, nimeweka mdhamana kwa mheshimiwa diwani, na naweka mdhamana kwa mheshimiwa rais. Ninajua, ninaelewa pesa ipo nyingi ndani ya Tanzania. Alikosa mtu wa kwenda kushawishi serikali. Hivi mtu anayemtukana baba yako asubuhi akimwomba baba yake pesa atampa? Jibu ni rahisi. Tulete.